Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 42. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 41 tumeishia pale ambapo tulimuona mzee Mkaraba ameamua kumrudisha Bi Susan katika familia yake, yaani kwenye mji wake kabisa, yeye kama yeye, akamtoa kule ambapo alipokuwa amempangishia. Na pia cha kuja kushangaza, Bi Susan huyu haishiwi vituko. Mwisho wa siku, baada ya kufika eneo la familia ya mzee Mkaraba, akaanza kuleta shida, kaanza kumrubuni au kumshawishi tena Rashidi ili aweze kukubaliana katika kumuoa mdogo wake Roda. Karibu sehemu ya 42 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Hii kwa kweli nakaa naichakata, lakini naona kama vile kidogo haileti mantiki. Labda ngoja kwanza niende nikajaribu kumwambia kakangu Sadam, nimhusishe naye nisikie hivi kweli naweza nikamuoa mama mdogo Roda kweli? Hivi hiyo ushawahi kuiona wapi? Lakini sawa, ngoja nikajaribu ili niweze kuona nini ambacho kinaweza kikajiri. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Rashidi ambaye alikuwa anawaza akifikiria kwamba ana uwezo kweli wa kumuoa Roda kama namna jinsi ambavyo anaambiwa na Bi Susan. Lakini moja kwa moja hilo jambo lilimkaa ndani ya kichwa na hakujua litatue vipi. Likamkaa ndani ya kichwa, akawa anaenda kuchunga mifugo, lakini akili yake ikiwa imeyumba, hajui aamue lipi. Lakini alipokuja jioni akakutana na ndugu yake, yaani kakake Sadam. Oh, kaka Sadam, aise, kuna jambo moja hapa linanisumbua. Ehe, niambie. Mzee mwenyewe ambaye hauishiwi maneno, leta maneno hayo. Nini tena? Kuna kitu gani tena kipya? Kakangu Sadam, sikiliza kwanza nikwambie bwana. Jana nimeitwa na mama mdogo, si unajua eh? Akakwambiaje? Bwana, nimeenda pale akaanza kuniambia kwamba mimi ananiamini sana, na mimi nimekuwa mtu ambaye ninasikiliza kile ambacho anakisema. Sasa kaniambia hivi, Kwamba inatakiwa nikubaliane naye. Kuna mdogo wake anaitwa Roda ili niweze kumuoa. Sasa unaniambiaje kakaangu? Hivi nina uwezo wa kumuoa Roda kweli? Nyinyi mbona mnataka kumkufuru Mungu kiasi hicho? Yaani huyu ni mama mdogo wako, alafu uende ukachukue mdogo wake uoe. Mdogo wangu Rashidi, sikushauri hilo, kwa sababu kaa ukifahamu kwamba hapa tumeishi miaka mingi, nadhani unaona namna jinsi mzee Mkaraba anavyotutunza na tunavyoendelea kuishi. Sasa vipi wewe utoke hapo asikie kwamba mdogo wa yule ambaye anaishi naye kama mke umeenda kumchukua, yani shemeji yake. Kwa hiyo wewe na mzee Mkaraba unataka kuniambia ni mtu na kakake? Hata kama ingekuwa na kakake, bado yule ni shemeji yake. Kuna mtu anaweza kawa shemeji yake? Hicho sasa ndo nilikuwa nataka nikushirikishe ili uniambie vizuri, maana nimeona kuamua mwenyewe mambo yanaweza yakawa magumu. Hapana mdogo wangu, hilo mimi siliafiki. Kama utashindwa kunisikiliza ukafanya ajizi kama ile ya siku ile wakati tuko kule Nyeishogwe, nimekuwa nikikwambia mambo lakini hauyafati. Unaona kilichokukuta blaza? Mimi nilikwambia. Yeye anasema kwamba hizi mali sio za kwetu. Mzee Mkaraba amesema wala hana hata muda wa kuweza kutugawia. Kwa hiyo bora tuibe twende tukauze tupate pesa. Unaona kilichokukuta? Ni kweli nilifungwa, lakini hamna, itakuwa ni jambo zuri ambalo, ngoja, kuna kitu ambacho nakichakata mwenyewe kichwani. Kwa hiyo nashukuru sana kakangu kwa ushauri. Rashidi baada ya kutoka hilo eneo, moja kwa moja alienda. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ambayo Sadam anaenda kuchunga mifugo. Kwa hiyo Rashidi akawa amebaki nyumbani. Hiyo hiyo fursa ndiyo akaitumia na kwenda kumuita Bi Susan ili aweze kumwambia ni mwafaka gani ambao amefikia. Sasa sikiliza mama mdogo, sawa? Mimi nimekuita hapa, hebu kwanza uje umuite Roda kwanza, nimuone umbo lake namna jinsi lilivyo. Wewe unafikiria ni mbaya? Mimi siwezi nikakuchonganisha. Ni mzuri, mweupe. Ehe, hebu kwanza niambie sifa ambazo za mwanamke unayemtaka. Nataka mwanamke awe mweupe, alafu awe saizi ya kati au mfupi. Yaani saizi ya kati ambaye sio mrefu wala mfupi, au anaweza kawa mfupi pia ila siwe mrefu. Ehe, Awe na matiti madogo. Na pia awe anapenda kusuka nywele za kawaida kabisa hizi asilia. Halafu awe amevaa hereni. Halafu awe anapenda sana kuvaa nguo za heshima. Ehe, hapo hapo sasa, yaani umeingia mule mule. Hehe. Hivyo ndivyo Roda alivyo. We, acha kuniambia kamoyo kangu kasianze kurukaruka. Rashidi, mimi na wewe tushawahi kudanganyana vitu? Shawahi kukudanganya? Haujawahi kunidanganya. Najua utasemea kuhusiana na wale ng'ombe ambao mliwaiba wewe na Ananias, lakini wale si ni uzembe wenu nyinyi wenyewe. Ananias ndo alinifanyia uhuni. Sikiliza mamdogo, hivi kweli wewe unaona watu tu wamekuja kiraia, eh? Wamekuja na rafiki yake na Mkaraba, afu wewe wanakuja wanafika pale afu wanafika eneo, afu Mkaraba na mwenzie wakaingia zao ndani wakatuacha sisi. Eti lile nani likaanza kuropoka ropoka tu linaanza kuongea, halijui kama wale labda ni wapelelezi wako wanatupeleleza. Hilo mlikosea nyinyi wenyewe, lakini kwa hili naamini sitohusika kwamba eti nimekudanganya. Kati ya maumbo ambayo umeyataja yeye ndo yuko hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uanze kudundika na mke wako, sio? Mlete kwanza, mlete kwanza nimuone. Sawa sawa, hiyo haina shida. Ngoja niende nikaweke vocha kwenye simu alafu nimpigie sasa aje. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Rashidi pamoja na Bi Susan. Maskini Rashidi amekubali, ameanza kuingiliwa na tamaa ya kuweza kumchukua Roda. Hakutaka kufata yale mawazo ambayo kaka yake Sadam aliyompatia, ameamua kufata vya kwake, na ndiyo maana ameamua kukubali kumchukua Roda, kisa tu tamaa za kimwili. Haya, mpenzi msikilizaji, wacha tuone nini kitakachojiri. Baada ya muda si mrefu, alimtuma James aende dukani, akaenda kununua vocha, akaja kuweka katika simu. Hapo ndipo ambapo alimtafuta Roda kama namna jinsi alivyosema, kampigia simu. Hatimaye Roda wakakubaliana. Roda ikabidi apande gari siku hiyo hiyo na kuja, kwa sababu mzee Mkaraba alikuwa hayupo kwa mchana huo. Kwa hiyo ilikuwa ni vyepesi yeye kuweza kuja hapo kwa dada yake Susan ili aweze kumuona kwamba ni kijana yupi ambaye amempatia na anataka kumuoa. Mpenzi msikilizaji, Binyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa akichungulia chungulia tu yale ambayo yaliyokuwa yakizungumzwa na Rashidi pamoja na Bi Susan, lakini yeye hakutaka kutia neno wala hakutaka kuongea chochote.
Aliangalia tu huku akiwa anawaza mwenyewe kichwani kichwani. Naona wanazungumza sana kati ya kijengezi wangu na huyo kijana Rashid. Wanazungumza kwa muda mrefu kweli. Kuna nini? Au ndo wanawaza kwenda kuwatupa watoto wangu mashimoni? Maana kidogo unapozaa watoto ambao ni wenye ulemavu inatakiwa uwe makini na watoto wako muda wowote. Wanaweza wakapelekwa kwenda kutupwa ukiwa we haupo. Ngoja tazidi kuangalia huo mchezo wanaojaribu kuuwaza na kukaa pamoja. Mwanamke mzima anakaa na vijana wadogo wadogo, sijui anawaambia vitu gani. Kama hatakuwa na mshawishi tena aibe mifugo aenda kauze, sijui, au kuhusiana na watoto wangu namna jinsi walivyo. Hili ni jambo la kusubiri, wacha tuone. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Binyesoni binti mwenye nahari zake, akiwa anatazama namna jinsi ambavyo walivyokuwa wamesimama kati ya Rashidi na Bi Susan, lakini hakutaka kuongea chochote. Alianza tu kuwaza mawazo yake. Mpenzi msikilizaji, kwa vile pale Nyeshogwe sio mbali na Jumbigwa, kwa hiyo alisimamisha tu gari moja, kapanda akaja moja kwa moja mpaka Jumbigwa, na hatimaye akashuka akaelekezwa kwa simu na Bi Susan, na hatimaye akafika nyumbani kwa mzee Mkaraba. Baada ya kufika nyumbani, kipindi hicho Rashidi alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza jiko ambalo lilikuwa jiko la kupikia la Binyesoni binti mwenye nahari zake, kwa sababu yeye ndiye ambaye amewalea watoto hao. Bi Susan hakuhusika kuwalea, yeye kazi yake ilikuwa ni kumrubuni. Alikuwa anatafuta wa kurubuni, kwa sababu alikuwa akimwangalia Sadam ni mtu ambaye yuko serious sana na ni kijana mwenye heshima kubwa. Kwa hiyo hakuweza, kwanza alikuwa hana hata mazoea naye, kwa hiyo hakuweza kumzoea moja kwa moja na kuanza kumshawishi shawishi vile vitu ambavyo havifai. Lakini Rashidi yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda hadi kumtania, ingawa ni mama yake mdogo, lakini anapenda kumtania. Kwa hiyo hapo hapo ndipo alipopatia chansi cha kuanza kumrubuni. Baada ya Roda kufika, huku akiwa anaendelea kutengeneza hilo jiko, Bwana Rashidi, yaani jiko lilikuwa ni jiko ambalo ni la udongo, yaani tuseme jiko, nifafanue vizuri, ni kanyumba ambako ndani yake kamewekwa mafiga yale matatu kwa ajili ya kuweka kuni katikati na kupika. Sasa kale kanyumba kale ndiko jiko, sio haya majiko ambayo au haya meko wanaoyaita sigiri ambayo yanauzwa. Hapana, ilikuwa ni jiko Kijinyumba fulani ambacho ndani kina mafiga kwa ajili ya kuwekea kuni ili waweze kuwa wanapika msosi au chakula. Kwa hiyo hicho ndicho alikuwa anakikandika sasa na udongo, kwa sababu kilikuwa ni cha miti. Baada ya kumaliza kukandika, akiwa anamalizia, alianza kuitwa na Bi Susan. Moja kwa moja akaitika wito na akaenda. Baada ya kufika pale, alistaajabu kile kile ambacho alichokitaja Rashidi huyu, hicho hicho ndicho ambacho kilitokea. Vigezo vyote ambavyo alikuwa na vihitaji tayari, baadhi ya vigezo vilivyo vingi tayari binti huyu Roda alikuwa navyo. Alikuwa si mrefu wala si mfupi, saizi ya kati. Pia alikuwa amevaa hereni kama ilivyo kawaida, na pia alikuwa ni mweupe, na hatimaye alikuwa ni binti ambaye anasuka. Hapo alipatwa na msisimko wa ajabu, akajikuta amemkumbatia hata kabla hata hawajaanza kuongea. Lakini kwa vile Bi Susan alikuwa ameshampanga, hakuona ajabu. Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ikabidi aanze kuchungulia aone kwa nini Rashidi ameacha kukandika haraka haraka, akabakisha kidogo sana hilo jiko kulimalizia, na hatimaye akakimbilia kule, kuna kitu gani? Baada ya kuchunguza kwa muda mfupi, kwa vile Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake anamfahamu vizuri kabisa Roda, Aksa pamoja na mdogo wake mwingine Bi Susan, ambaye huyo mdogo wake mwingine alikuwa anaitwa Tumaini, ambaye huyo ni mdogo wake wa kati. Kwa hiyo ukiachana na makaka zake Bi Susan, manake alikuja Susan baada ya Aksa, alafu humo katikati ndo palikuwa na huyo mdogo wake Tumaini, alafu baadaye alifata kwanza mwingine humo katikati ambaye ni wa kiume, then akafata tena wa kike, na hatimaye hitimisho tena alifata mwingine tena. Kwa hiyo hawa walikuwa ndio ndugu zake na Susan. Kwa hiyo Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa anawafahamu kabisa hawa. Sasa kashangaa Roda ndiye ambaye anakumbatiana pamoja na Rashidi. Hakuelewa ni kitu gani ambacho kinachofanyika, lakini akatulia, anasikilizia nini ambacho kitakachojiri. Alikaa kidogo na kuwaza, akifikiria pengine labda hata Tumaini naye anaweza kuja, lakini Tumaini hakumuona. Alimuona Roda pamoja na Bi Susan wakiwa pamoja na Rashidi. Bi Susan akaanza kuzungumza huku akisema, So unaona sasa yule mwanamke ambaye niliyekuwa nakwambia ndiyo huyu. Je, umefika tu wewe mwenyewe na kumparamia? Moja kwa moja ukamkumbatia. Umemwona kwanza, umekaona kalivyo kazuri eh? Mimi sijawahi kukuchonganisha kijana wewe.
Huyu ni kibinti kizuri hiki, ukiwa nacho we mwenyewe unasema naam. Na hujamuona, kuna mdogo wangu mwingine, ila sema yeye yule ni mkubwa kuliko huyu, anaitwa Tumaini. Tumaini yeye ni kwa vile yeye ni mkubwa, kwa sababu ninatoka mimi anaingia yeye, kwa hiyo singeweza, yule ni mkubwa sana. Haka ndo kana kufaa, si ndio? Eti Roda, si mnafaana? Tunafaana. Safi dada kwa kunitafutia mwanaume. He, aise, nilikuwa nimekaakaa tu hata sina sehemu pa kwenda, ila kwa sasa ngoja nianze kujivunia bwana yangu. Hehe, mambo si ndo hayo, mambo ndiyo hayo, na nilijua tu yatatimia. Maskini Rashidi, yani bila hata kujua anaingiliwa tamaa ili aweze kumuoa mamake mdogo. Haya, moja kwa moja akawafungulia mlango ili waweze kuingia ndani, ndani kwake kabisa. Wakaingia ndani, wakaenda kukaa katika viti na kuanza kuzungumza wenyewe. Ngoja niwarudishie mlango ili mzungumze vizuri. Akawarudishia mlango. Baada ya kurudisha mlango, Bi Susan huyu kukaa pembeni kidogo, akamuona Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ametupa jicho pale katika ule mlango ule. Kilichofanyika, kasimama ghafla Bi Susan na kwenda tena kuziba ule mlango, kwa sababu ameshamuona kijengezi wake ameanza kuangalia ule mlango ambao ndani yake ameingia Roda pamoja na Rashidi. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 42 tumeishia hapa, ambapo tumemuona Bi Susan akiwa anaendelea kuzungumza na Roda, akiwa anamwambia kuhusiana na huyo mwanaume aliyempatia kama anamfaa, na hatimaye Roda amekubali kwa sababu yeye bado hajamfahamu Rashidi. Lakini pia tumeona amewafungulia mlango, wameingia ndani. Baada ya kufunga mlango, alipokaa pembeni kidogo Bi Susan huyu, Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akaanza kutazama ule mlango kwa sababu ameona Roda pamoja na Rashidi walikuwa wamesimama nje wakiwa pamoja na Bi Susan. Hatimaye Bi Susan ameamua kuwaingiza ndani waende wakaongee. Akapiga mlango jicho. Baada ya Bi Susan kuona kwamba Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake yuko anatazama, akaja kukinga katika ule mlango akiwa na hofu kubwa kwamba ule mlango yale matundu matundu yanaweza yakapitisha mwanga, hatimaye akaona ndani ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, unahisi Rashidi na Roda wataoana kweli? Hili ni jambo la kusubiri. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi hapo tutakapokutana sehemu ya 43. Ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uendelee kupata simulizi nyingi zitakazoendelea katika chaneli hiyo. Kwa heri msikilizaji, mpaka sehemu ijayo.